Bwana, guu mosi guu pili, niko Mtwara. Nilikuwa Dodoma na sasa hivi niko upande wa kusini mwa Tanzania. Nimefika usiku kwa ajili ya kukuonyesha TAMISEMI ya wananchi, na katika mji wa Mtwara kwenyewe vile vile kuna mradi ambao wa uendelezaji wa miji kimkakati, na hapa pia umefanyika. Hapa kuna barabara, kuna soko, kuna na vitu vingine vingine utaviona vile vile. Lakini leo nimeanza usiku, nimefika katika barabara ambayo mimi kwa sasa hivi sijui inaitwaje. Niambie kuhusu haya mabadiliko ambayo unayaona sasa hivi kwa mji wa Mtwara. Najua wewe ni mwenyeji.
Ndio. Mabadiliko ni makubwa sana. Niseme tu serikali ya awamu ya tano imejaribu kutekeleza miradi mingi sana mikubwa. Kwa mfano hilo soko ni soko la kisasa ambalo litachangia sana chachu ya maendeleo katika mikoa huu wa Mtwara na hata mkoa wa Lindi, kwa sababu yako mazao, ziko bidhaa nyingi ambazo zinakosa eneo sahihi la kuweza kuzifanyia mauzo. Lakini pia litaongeza hamasa ya ukuaji katika barabara hii ya Churu na maeneo husika, kwa sababu ni sehemu nzuri kufikika. Na mradi umeangalia namna ya barabara zote ambazo zina connect soko zifike kwa urahisi. Kwa hiyo tunaona hizi barabara zina taa. Kwa hiyo watu watakuwa ni rahisi kufika katika lile soko na kupata huduma zote.
Kutoka Magomeni, tuendelee kufuatana kwa ajili ya kesho tuweze kuona maeneo mengine tena ambayo mradi huu wa ujenzi wa miji kimkakati ambao unatekelezwa na kusimamiwa na TAMISEMI ukiwa unafanyika. Mtwara sehemu ya pili hapa. Masud Kipanya niko na wanangu hapa. Tumefika jana usiku, tumezunguka hapa na pale, lakini leo siku ya pili tumefika katika eneo ambalo imetengenezwa stendi ndogo kwa ajili ya usafiri wa ndani ya Mtwara. Niambie kwa haraka haraka tu, hili eneo ambalo sasa hivi limekaa safi, kabla ya stendi hii palikuwa pana nini hapa?
Kabla ya stendi hii, tangia mwanzoni ilikuwa inatumika kama ni stendi kwa ajili ya kushusha na kupagia abiria, kwa maana ya daladala zinazotoka hapa kwenda mjini na kurudi. Lakini kabla ya hapo lilikuwa ni eneo tu ambalo ni la vumbi. Lakini baada ya ni miaka mingi tumeitumia, tangia Mikindani yenyewe imeanza, hatukuwa na kitu kama hichi. Tulikuwa tunatumia kama stendi, lakini palikuwa na vumbi. Lakini baada ya serikali sasa kutuletea miradi hii ya kimkakati, na wakaona kuna haja sasa ya hiki kituo na chenyewe kukiboresha. Kwa hiyo hali mwanzoni ilikuwa mbaya, ilikuwa si rafiki, madimbwi, palikuwa ovyo ovyo tu, lakini kwa sasa hivi kuna mabadiliko makubwa na wananchi wamefurahia matunda ya serikali.
Tumezoea kuona katika vituo kama hivi kuna utaratibu wa ada au tozo fulani inatolewa kwa ajili ya uendelezaji ama kuendelea kusimamia. Hapa utaratibu ukoje?
Utaratibu huo upo. Kwa sasa hivi kinachofanyika kwa kutwa mzima gari inachangia shilingi 500. Baada ya mzunguko wa kutwa mzima, ingia toka ingia toka, tunachangia shilingi 500. Kwa haraka haraka tumeona tufanye hivyo. Ili kuongeza huduma za hapa.
Okay. Na
Kama tunavyojua panahitajika usafi, kunahitajika maji, kuna kila kitu. Kwa hiyo lazima pawe na ada ambayo inakusana na halmashauri na hatimaye kuwalipa vibarua ambao wanashughulika kwenye eneo hili.
swala la kutunza, kuitunza ikabakia hivi hivi, kwa sababu wenzetu wana tabia kitu kinajengwa kinakaa hata miaka 50 hakibadiliki, hakiharibiki, lakini sisi wa Afrika kama vile tunalaumiwa kama tunabomoa kwa makusudi au vipi. Kwenye kutunza vitu kama hivi tunafanyaje?
Kwenye utunzaji kwanza tumewapa mamlaka jamii husika. Wenyewe walengo wakubwa watumiaji wa stendi hii wakiwemo hawa bodaboda, lakini na hata hawa maaisi na wafanyabiashara hapa. Hao ndio walinzi wa kwanza. Lakini pia serikali kama serikali, wapo wahudumu ambao wanashughulika na shughuli za usafi hapa, na wenyewe ni walinzi wa pili. Lakini kikubwa ni kwamba jamii yenyewe tumeihamasisha katika kuitunza hii stendi. Kama tunavyojua miradi hii japo serikali inaifanya, lakini ni mali ya wananchi wenyewe. Na unapomshirikisha mwananchi mwenyewe katika kuitunza hii miradi, ndipo ambapo tunapata ufanisi mkubwa kuliko tukichukua sisi kama serikali kwa kutunza hii miradi. Sababu mwananchi mradi kama hakuhusishwa mwenyewe wala thamani yake haijui, ataona ni mradi wa serikali, mradi wa serikali. Lakini unapompa ABC au mradi, moja kwa moja anakuwa na uchungu na anautunza vizuri.
We ni kijana na najua vibaka wengi pia ni vijana. Sio wewe kwamba ni kibaka, lakini ina maana masela wale ambao wanapitia vyuma chakavu, maana hilo ni tatizo letu ambalo mpaka mimi naona aibu wakati mwingine, kwa sababu kitu kama hiki mtu anakipigia hesabu, vyuma ambavyo vimewekwa kwa ajili ya kutoa maelekezo, majina na nini, watu wanavipitia vile. Unawaambiaje vijana wenzio?
Kwa upande wangu, yani kwa asilimia kubwa sisi kama sisi miundombinu tuliopewa kama hivi, kwanza sio wenyewe tuwe chachu ya maendeleo. Kwanza tuwe walinzi kwa wengine na sisi binafsi.
Kwa hiyo tukiona mtu anaharibu miundombinu, sisi tuwe wa kwanza kutoa taarifa hata kuwakamata. Na asilimia kubwa katika kata yetu binafsi naweza kusema hivyo kwamba tuna chachu ya maendeleo. Kwa hiyo kama vibaka vibaka wengi sasa hivi tunadili nao.
Na kupeleka kwenye mradi mwingine tena
Mji wa Mtwara umekuwa ukisumbuliwa na mafuriko kwa kiasi kikubwa sana kipindi cha mvua, na limekuwa ni tatizo la tangu uhuru, na tatizo lilikuwa ni kubwa kiasi ambacho serikali haikuwahi kufanya utekelezaji wa miradi ya kuondosha mafuriko. Sasa kwenye awamu hii ya utekelezaji tulijenga miundombinu ya mfereji mkuu ambao unakusanya maji yote yanayorundikana kwenye mabwawa na kuyatupa baharini.
wa wenye urefu gani?
Utekelezaji ulikuwa ni wa kilomita 2.6 ambao ni mfereji mkubwa sana kama ambavyo utauona.
Hili ni eneo ambalo ukilitazama utaona ni eneo ambalo ni kama bonde linajaa sana maji. Sasa mbele yangu yuko dada Mwana Hamisi Habib ambaye maanake ni kama yuko bichi katika hali ya kawaida. Eh bwana, mambo vipi?
Poa.
Hapa palikuwaje zamani kuhusu maji? Maanake najua umekuja kutitia hapa kidogo.
Da. Hapa zamani sijui nianzie wapi. Kwanza palikuwa panatisha.
Kwa nini panatisha?
Maji yalikuwa yanajaa sana sana. Bwawa lile na hili lilikuwa linakutana. Yaani ukija we hapa utasema hapa sijui bahari ya Hindi, sijui utafikiri bahari ya wapi. Pale idara ya maji pale watu walikuwa wafanyi kazi pale, unavuka na mitumbwi pale.
Idara ya maji afu panajaa maji.
Neema hiyo.
Nini kilikuja kikatokea baadaye mpaka sasa hali ni nzuri?
Walikuja hapa wakatupa semina. Kwanza hatukuamini. Macho yetu hatukuamini, sababu viongozi wengi wengi toka mimi niko mtoto mdogo mpaka nimefikia umri huu, wengi wanakuja wanadanganya tu. Kwa hiyo sisi hapa ikawa mategemeo ya kusema hapa maji yatatoka. Yaani tukakatishwa tamaa kabisa walivyotuambia Mtwara ipo kama bakuli. Mungu si Asumani. Si amekuja huyu. Hakuna cha bakuli wala sahani, maji haya yamekwenda.
Somo nani huyo? Ama sasa mimi simjui, mtaje kutegemea mtu na mtu gani huyo?
Si huyu huyu mtu huyu hata kutaja ninaona sijui ninaonaje. Rais John Pombe Magufuli. Hakukuwa bakuli, sasa hivi Mtwara hakuna bakuli wala kikombe.
Sasa unamshukuru au utamlaumu huyu?
Naanzaje kumlaumu? Kwanza hapa ninaona kuchelewa hatari. Ninaona kuchelewa.
Aya, wahi basi.
Mwenyezi Mungu akinijalia nitawahi. Nimpe zingine. Sababu tukishampa zingine atafanya haya amefanya na atafanya mengine, atafanya mengine, watoto wetu wajukuu zetu watayakuta.
Utampa kula, utampa kura.
Kwani kura na kula sio kumoja kule kula.
Kula kwenye sahani. Kura kitu kingine.
Nitampa kura.
Eh bwana, Mtwara hii hapa.
Apple MacBooks TZ ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa za Apple pamoja na accessories zake. Tunazo MacBook Pro, MacBook Air, iMacs, iPhones, iPads, Apple Watch. Accessories tulizonazo ni kama charger za MacBook pamoja na iPhone, Magic Mouse, Magic Keyboard, MacBook and iPhone covers, Type-C adapters, Apple Watch bands, sleeves bag, leather sleeve, laptop stand pamoja na earpods. Wanapatikana Magomeni Mwembe Chai. Unaweza pia kuwasiliana nasi kwa namba 0766 710507 au 0764 1749 83. Instagram wanapatikana kwa @applemacbooks_tz au vilevile kwa website www.applemacbooks.co.tz. Apple MacBooks TZ, tupo kwa ajili yako.